Mwanaume karibu ataishiwa tu kwamba anaona kuna shida fulani nataka kuja hapo, anaamua kukata kona ili aende mahali pengine. Tunahamia sura ya 8 katika kitabu hicho hicho cha Luka. Twende sasa sura ya 8, sura ya 8. Hawa tumeangalia jana na tukaangalia mchana ya kwamba wale watu wawili walikatishwa tamaa, wakavunjika moyo, wakaamua kwenda maji moto, kwenda maji moto. Tumeruhusiwa kabisa na lugha ya Kiebrania. Popote ukiona pameandikwa Emau, maana yake ni nyumbu, kama ni mnyama, kama ni hali tu ya maeneo, basi ujue kuna visima vyenye maji ya moto, chemchemi zenye maji ya moto. Na inasadikika kwamba vilikuwepo katika maeneo mengi, na hata nchi yetu ya Tanzania tulisema zipo, yapo kabisa maeneo yenye maji ya aina hiyo. Lakini basi kwa sababu Ibilisi naye yupo, ameshawafanya watu wanaenda kuabudu huko, kwa sababu wanaona vile vitu ni vya ajabu, labda vimetengenezwa na miungu fulani, wanakwenda kuabudia huko. Sasa tunabadilisha tena, sasa hivi tunaangalia sasa sio Yesu kuja kutuandama sisi, sisi kumwandama nani sasa? Yesu. Sura ya 8 fungu la kwanza anasema hivi: ikawa baada ya hayo. Na ukiona neno hili katika Biblia ina maana ni mwendelezo wa mambo fulani yaliyokuwa yakisimuliwa. Simulizi lililopita linaungwa na hili na linakupa kumeza mate na kutulia na kufungua kama ukurasa mpya kwamba ikawa baada ya mambo hayo alikuwa akizunguka zunguka. Huyu ni Yesu. Alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa haka ndio ka muhimu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Thenashara, wale 12 akiwemo na Yuda walikuwa pamoja naye. Kwa nini hawa wako pamoja naye? Maana alikuwa amewaita kutoka kwenye kazi zao. Alikuwa tayari ameshamwita Mathayo kutoka kwenye kutoza ushuru, hatozi tena ushuru, yuko na Yesu. Alikuwa tayari ameshamwita Filipo kutoka kwenye uvuvi, yuko na Yesu. Andrea kutoka kwenye uvuvi, yuko na Yesu. Alafu Nathanieli kutoka kwenye uvuvi, yuko na Yesu. Yakobo kutoka uvuvi, yuko na Yesu. Yohana kutoka uvuvi, yuko na Yesu. Yaani karibia ya nusu ya wanafunzi wa Yesu walikuwa wavuvi. Walikuwa wavuvi. Sisi tuna mchungaji mmoja kule ametoka kwenye uvuvi. Yaani alizaliwa kwenye vile visiwa, baadhi ya vile visiwa vya Mwanza vile, tuwe tu visiwa tudogo tudogo tule. Baba yake alikuwa mvuvi, akazaliwa kwenye hivyo visiwa. Halafu akakulia kwenye vile visiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza akasoma tu akaishia kama darasa la pili hivi. Mjini wakafanya maemezi, sasa wakaanza kunywa. Alikuwa na shemeji yake na wengine. Yaani anasema tulikuwa tunauamini mno mtumbwi kwamba hamna shida. Sasa badala yake wakaanza kunywa, maana wavuvi wengi ni walevi. Wakanywa, wakanywa, wakanywa. Jamani, twendeni. Yule mke anamwambia, "Wewe bwana," tena yule jamaa shemeji yake alikuwa na mke wake. Twendeni, akasema, twende ni una wasiwasi gani wewe utakaa kwenye mtumbwi? Sisi ndio tutakaopiga nani kasia. Wewe namna gani? Wanakunywa. Saa 3 ndio wakaanza safari. Fika katikati ya ziwa gizani humo, piga zoruba. Pa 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 pa. Zoruba kamtumbwi kakajigeuza, mgongo juu, kichwa wapi? Chini. Kakawamwaga. Kalipowamwaga humo sasa wote wenye kushikilia, wenye kubahatisha kushikilia kale kamgongo. Lakini anasema kwamba kwa kuwa mimi nilizaliwa ziwani nikakulia hapo, yani hiyo sikuwa na shida. Anasema nilichojitahidi tu ni kwamba nilipoona dalili ya kwamba tutapinduka, ni kuomba tu Mungu nisaidie sasa hizi pombe zipungue pungue, nianze ile kazi ambayo ndio nilikuwa nimeshaizoea toka utoto mpaka utu namna gani uzima. Yani pombe ndio akaona ni tatizo, lakini ziwa sio tatizo. Yani yale maji kwake sio nini, sio tatizo.
Sio tatizo. Baada ya hapo yeye akaanza kuogelea. Kila mtu sasa kivyake, ogelea, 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 ogelea. Anasema akaogelea akielea, na akagundua kwamba tulikuwa tunaenda kwa kuangalia nyota, tulikuwa tunaenda huku, tulikuwa tunatoka huku. Wale watu wa ziwani hawaangalii milima, huioni kule ziwani, huwezi ukaangalia milima wala upeo, huioni. Akajua tu kwamba hizi nyota tulikuwa na mwelekeo huu, na kwa muda tuliopiga kasia, basi kwenda hivi ni mbali, huku itakuwa ni nini? Ni karibu. Yaani hivyo tu kilamani lamani. Kaanza kuogelea pole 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 pole, taratibu, masaa ya kutosha ya kutosha. Anasema wakati mwingine anatulia tu hivi, lakini ninaelea. Yaani wale watoto waliokulia ziwani, anaweza akatulia tu hivi, lakini anaelea. Jaribu wewe uone ambavyo unakwenda kukita chini, yaani unaenda kukita chini kwa haraka mpaka utashangaa. Yule mtu anasema niliogelea hivyo taratibu, sina haraka, mpaka nikafika huku tulikotokea. Huku tulikotokea, na ni usiku, watu wameshalala na hali kabisa ni tulivu na nini, na nikahisi kwamba je, kuna mwenzangu mwingine? Na akasema mule shemeji yangu ni kweli ni mtaalamu, lakini alikuwa amezidisha pombe, sijui, na wengine na wengine na ndugu hao wengine sielewi. Akaona amejiokoa peke yake, lakini walinusurika wachache, wengine wote walikufa. Kati ya watu sijui wanane waliokuwepo au ni wangapi waliookolewa, hawazidi wanne ndio walionusurika. Sasa nikawa namuuliza kwa nini Yesu aliita wavuvi, yeye akasema wavuvi wana roho ngumu. Wavuvi wana roho nini? Ngumu. Wavuvi hawakubali kushindwa. Wavuvi ni majasiri. Wavuvi wao kuacha vyote sio kitu cha kigeni. Maana hata hivyo wavuvi wote walioko pale ziwani walishaacha wake, watoto, familia zote ziko kule juu na walishapotezana nazo. Kwa hiyo Yesu aliona urahisi hata akiwaambia kwamba acha vyote, anamwambia shaga acha. Yaani mimi shaga acha siku nyingi hivyo. Yaani hapa ni kuondoka tu kwenda. Yaani wao kulala ovyo ovyo ni sawa kabisa. Kulala mahali ambapo hakuna godoro ni kitu cha kawaida. Kando ya ziwa kulala kitu cha kawaida. Yaani wao maisha hayo mabovu na magumu kwao ni ya kawaida. Kwa hiyo Yesu aliita hao wavuvi, aliita walikuwa wengi kuliko watu wa kawaida. Walikuwa wengi wavuvi kuliko wale watu wengine wa taaluma zingine. Alikuwepo Mathayo wa taaluma, Mathayo wa taaluma ya mahesabu, mhasibu, accountant, mtu aliyebobea kwenye mahesabu. Wale tuliosema wanapiga hesabu mpaka wanakuwa nakata tu, eti akikata hii anakata na hii, akikata mbona unaikata hii naimaliza hii. Sasa unaona wewe anavyoimaliza hata uone kwamba eti hii inaimaliza hii na hii inaimaliza hii. Unasema haya, endelea bwana, maana sioni hata inavyomalizana, lakini wewe unaendelea kukata tu mpaka mwisho zinapungua, mwisho zinakubalika kwamba tayari amepata nini? Jibu. Lakini hivyo ulipata wewe mwingine, tafadhali tulia tu pembeni, subiri apate jibu, alafu muulize kwamba umelipata Na majibu yao mengine ni ajabu ajabu. Anaweka namba, anaweza akaweka tena huku ka X juu, au anaweza akaweka mbili akaweka ka Y, unasema sasa hii ni namba. Ukiipeleka kijijini ukawaambia kwamba nina shilingi 2 Y, alafu yani kuna vitu vingine hata mitaani havina application. Unasema hili ndio jibu lako, linaitwa nini? XY, XY ziko tu. Sasa unasema hii nikipeleka mle kijijini nikawaambia jamani nina hela ambazo ni XY, alafu nina 20,000 Y, nina 20,000 X. Anakwambia hatuna hela ya aina hiyo ambayo ina 20,000 X, haipo. Kwa hiyo hizo ni za umo tu kwenye makaratasi, kusumbuana na kichwa. Lakini hata ukizibeba kwenda nazo mitaani sidhani kama kuna zingine zitafanya kazi. Hivyo Yesu akachukua hao wachache. Samahani muhasibu wangu. Yesu alichukua namna gani hao wachache? Maana labda watahitajika kwenye vichache sana. Unafikiri kama angechukua wahasibu watano na mfuko ni mungapi? Mmoja. Yesu angelazimika kufanya session kila baada ya miezi 6 anafanya session. Mtu mwingine ashike nini?
Ashike mfuko. Akasema hii ya kushika mfuko naomba nichukue wachache wenye profession ya mfuko, wengine wavuvi. Hata wakigombea nyavu tu ni kuwagawanya na kuambia ingieni ziwani, utaalamu mnao. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa sasa Biblia inaanza kwa kusema Yesu Kristo anazunguka, anahubiri vijiji na miji na kazi hapo. Vijiji, miji na miji na vijiji anahubiri akiwa na wale wanafunzi wake 10 na ngapi? 12. Sasa twende katika hali ya kawaida, mzee Michenya. Twende kwenye hali ya kawaida. Huku mwanzoni Yesu siku ile anamchukua Petro, kuna wakati alimwambia litupe jarife. Kuna wakati alikaa kwenye mtumbwi wa Petro, kakaa kwenye mtumbwi wa Petro, nadhani kimahesabu, economically, yani kiuchumi. Wenzake wameenda kuvua, alafu Yesu amekalia mtumbwi wako. Kuna samaki wewe hapo? Yaani wengine wanashughulika kuvua, lakini mtumbwi wa Petro amekalia nani? Yesu. Basi Yesu akakaa kwenye mtumbwi wa mwenzake, kaa kwenye haisi ya mwenzake, akakaa kwenye bodaboda ya mwenzake, akakaa kwenye daladala ya mwenzake, akakaa kwenye hoteli ya mwenzake, wateja nao hawaji. Akakaa humo. Yesu amemaliza ile hotuba, akamwambia Petro, sasa sikiliza. Sio kwamba nimekupotezea muda, panda sasa uende ziwani ukavue. Petro naye akamwambia, sasa sikiliza mzee, kwa kuwa na wewe hukukulia ziwani. Kabidi Petro aanze na yeye kumfafanulia Yesu kwamba sikiliza, kwanza masaa sio yenyewe, masaa ya kuvua sio yenyewe. Tumevua usiku kucha humu hatukupata kitu chochote. Kwa hiyo hata masaa yenyewe leo mchana kama sasa hivi unaniambia nivue, hakuna chochote hapa. Yesu akamwambia vuta uende, nendeni huko kabisa, nendeni huko kwenye kina kirefu, ukalitupe jarife lako upande wa mkono gani? Wa kuume. Kuvuta hivi samaki zikajaa. Pungia mkono wale wenzao majirani. Sasa pungia mkono majirani, alikuwa ni Yohana wa Zebedayo, Yakobo wa Zebedayo. Kumbe hao walikuwa navua mwalo mmoja, mwalo mmoja. Ukizungumzia mwalo hapa Dodoma, sidhani hata kama wataelewa watu, maana hapa hata bwalo hata bwawa lenyewe sijajua kama kuna bwawa karibu hapa. Mwalo ni pale pembeni ya nini? Pembeni ya ziwa. Sasa wakaja kusaidiana nao, wanakuja kusaidiana nao, samaki zikajaa karibia mitumbwi mingapi? Miwili. Nadhani ilikuwa ni kiki ya kumwondoa Petro sasa, kwamba Petro, za kuacha nyumbani umepata hela ile ya kuacha nyumbani umefanya nini? Umepata. Uza samaki siku hiyo nadhani, na unauza mbele za Yesu. Uza na bei usifanye kubwa, maana hata hivyo na wewe sio zako, ni ulielekezwa tu kwamba kachote upande huu. Akauza, akauza, akauza mjasiriamali huyu. Uza, na kama hakuuza labda akabanika. Lakini unawezaje kubanika mitumbwi miwili familia moja? Baada ya hapo Biblia inasema Petro na Andrea na Yakobo na Yohana na Filipo na wenzao wakamfuata nani? Yesu. Na sasa Yesu, nataka nikwambie, yeye sio mjasiria, yeye sio mjasiria pesa, yeye ni mjasiria roho. Na sasa ujasiria roho wa Yesu pia, ambao hata Yuda sasa hakupenda sana, ni ule wa kujasiria vipofu. Anapita hapa kipofu, anamponya. Swali, kipofu ana zaka? Ana sadaka? Jamaa akiponywa kwanza alikuwa anakopa, saidia. Ukishamponya na kopo hachukumbuki tena, anaacha na kopo hapo hapo. Wengine ni viwete wamekaa hivi, saidia, inuka, kakiwete kanainuka. Ukikaomba zaka hapo kanayo sasa. Yaani ina maana msafara wa Yesu kiuchumi haukuwa na hali nzuri, haukuwa na hali nzuri. Sasa ndipo Luka anaieleza hali hiyo katika sura hii ya 18, anaanzia fungu la pili. Sasa anasema hivi, na wale wanawake kadha wa kadha, hana hata hesabu vizuri naye Luka anasema tu ni wanawake kadha, halafu wa namna gani? Wa kadha, ambao walikuwa wameponywa pepo. Sasa naye anawatambulisha vibaya, ambao pia wanawake hawa nao sio kwamba walikuwa maofisa ofisini, eh? Sio kwamba walikuwa na mahoteli makubwa makubwa, sio kwamba walikuwa na meza sokoni, ila hawa wanawake walikuwa wameponywa nini?
Wameponywa nini? Yaani wale wanawake ambao wanakaaga na mapepo. Hivi ulishawahi kuona mwanamke amekaa na mapepo wewe? Akikaa na mapepo yani kila saa labda kupapasa midomo. Yani hey, oh, yeah, oh. Ukimpa meza ya nyanya atauza vizuri. Mafungu mawili tunasikia anafanya yeah! Na wanunuzi sema oho, wanunuzi hata kama walikuwepo wengine wanafanya nini? Wanaondoka. Hao ndio wateja wa Yesu. Hao ndio wateja wa nani? Yaani naomba unisikilize kwa makini ndugu yangu. Hao ndio wateja wa nani? Wa Yesu. Waliokuwa wamepenywa pepo wabaya. Na anasema sio pepo wabaya tu, wengine walikuwa wameponywa magonjwa, gonjwa. Moja wapo labda tumchukue yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 10 na ngapi? Biblia inaeleza alitumia mali zake zote kwa watu gani? Kwa waganga na asipone. Huyo alipoponywa na Yesu alikuwa na hela sana. Alikuwa na hela sana. Jamani, hivi tuko pamoja au tunaachana njiani? Yaani nataka tu nikucholee ramani uone msafara huu wa Yesu ulivyo mgumu. Huyo aliyetoka damu miaka 10 na ngapi? 12. Na Biblia yenyewe inasema kwamba alimaliza mali zake zote, mali zake zote kwa waganga, na sasa wala hakupona. Halafu anakuja anagusa pindo la vazi la Yesu, anapona. Swali, ana hela? Anazo hela sasa? Si Biblia imeshakwambia ameishiwa? Haya, twende kwa mgonjwa mwingine aliyekuwa amelala kwenye tao la Sulemani miaka 30 na ngapi? 38. Yaani aliugua kabla Yesu hajazaliwa. Yaani mgonjwa aliyeponywa na Yesu mwenye umri, ugonjwa wake ulikuwa na umri wa miaka 38 wakati Yesu ana miaka 31. Yaani ugonjwa ulikuwa mkubwa kiumri kuliko Yesu miaka 7 mbele. Yaani kuna vitu vingine ni vya ajabu. Siku hiyo Yesu akapita pale kwenye tao la Sulemani, akamchagua huyu mgonjwa, akamchagua huyu mgonjwa akamwambia, bana, ni kumhurumia tu, maana Yesu anawafahamu, unajua huyu ndiye amelala siku nyingi kuliko wote walioko humu, ana miaka 38. Yaani alianza kuugua bado niko mbinguni. Maria hajabeba mimba, huyu jamani mgonjwa. Paka nikazaliwa nikamkuta ni mgonjwa na miaka 7. Paka leo nakuja kumponya ugonjwa na miaka 30 na ngapi? 38. Na Yesu akasema leo natumia njia ya mkato, hata sitaki mzunguko sana. Akamwambia ondoka. Je, kwanza akamwambia, je, unataka kuwa mzima? Kajamaa nako kalisha kwa kana siasa, kaapo kwenye tao la wagonjwa, kana maneno mengi mdomoni. Yesu anakauliza swali fupi, unataka kuwa mzima? Kakaanza maelezo. Mimi sina mtu. Badala ya kusema yani kwa kifupi akasema kakasema mimi sina mtu wa kuniweka kwenye lile birika la maji anapotibuliwa. Malaika anapokuja akiyatibua maji huwa najivuta, najivuta, nikisogea kabla sijadumbukia anadumbukizwa mwingine, anapona, anaondoka. Naishia kuloana loana tu, lile jamani lolowekwa mle linapitishiwa labda juu yangu, naloana, narudi tena najivuta, napigwa baridi. Mimi nina miaka 38 hapa, sina hata wa kunidumbukiza mle. Ina maana wauguzaji walishakaa, labda kaka yake alikuja wakakaa naye labda miezi 6, akamwambia bwana mdogo, ndio hivyo tena ndugu yangu, na mimi nikaangalia hali iliyoko nyumbani. Akaondoka akaenda kuchukua labda mdogo wake, akamwambia nenda na wewe kamshughulikie fulani. Kaja kamuuguza, akamuuguza, birika linachemuka, anajaribu kudumbukia, anadumbukia mwingine, anapona. Huyu naye mdogo mtu naye akaenda jumla, akaenda mwambia mjomba, na wewe ni mwipwao kabisa. Kajaribu angalau kukaa kakaa naye kwa muda hivi. Mjomba naye akaja kakaa labda miezi 5 6, familia kalalamika, akaondoka. Kaja naye akaondoka, kaja shangazi akaondoka. Mwisho miaka 38 walishajirudia wote, yani kila mtu alishajirudia na kila mtu alisha pray failure. Na mwisho akiambiwa nenda, anaambia nenda na wewe. Siku hizi yule alishazoea. Siku hizi alishazoea, anaishi tu pale, hamnaga shida. Swali, akiponywa huyo kuna hela? Hata Yesu hakumuomba chochote, alimwambia sikiliza, ondoka ujitwishe godoro lako. Inaonekana kagodoro walikuwa wamemletea hivi karibuni. Kale ka zamani kalipoisha, kaka yake labda akamletea kapya. Akamwambia sasa la faida hapa ni godoro. Akamwambia ondoka ujitwishe godoro lako, ufanye nini? Uende. Mwanaume naye imani ikajaa, akatesti kuinuka. Maana sasa hata hajakwambia kwamba nakuponya.
Na wala Yesu hajawahi kuonana naye. Halafu mtu tu anakuambia wewe ni mgonjwa hujawahi kusimama, anakuambia ondoka, simama, jitwishe godoro lako. Wala hajasema kwa jina la Yesu toka pepo, hamna. Wala hajasema simama sasa, hamna. Yaani ondoka hivyo hivyo kwa imani. Jamaa katesti, akaona labda nguvu, kainua na upande huu akaona panasaidia, kaona na ule hapa pamenyooka, mbona nimesimama, nimekaa vizuri, labda akatesti na kuruka, akaona yuko sawa, akakunja godoro kaweka begani, akasahau kwamba ni Sabato, akapita karibu na Mafarisayo akaibua kesi ya pili. Kapita karibu na Mafarisayo akaibua kesi ya pili. Akashangaa tu nyuma kuna watu wanakanzu wanamfuata. Wewe vipi, inakuaje? Kwani inakuaje? Kwani nyinyi mlikuwa mfahamu? Mimi kwa mgonjwa shapona. Kwamba sasa ndio unajutisha siku ya Sabato. Sikiliza, aliyeniponya ndiye aliyeniambia. Unajua yule mgonjwa naye alikuwa vizuri. Aliyeniponya ndiye aliyeniambia jitwike nini? Godoro. Kwa hiyo hiyo kesi wala sio yangu, mtafuteni. Aliyeniponya ndiye aliyeniambia nijitwike hili godoro. Kajamaa siku alienda kuweka godoro kwa nani pale mjini? Na kalikuwa kageni kabisa, kamelala tu pale kwenye tao. Nadhani kalienda tu kwa mtu kwamba nishikie godoro langu aise. Naingia kwenye ibada hapa. Kakaingia hekaluni. Kuingia kwenye ibada hapa na hapa, Yesu huyu hapa. Akakaambia umeponywa. Nenda zako, usitende dhambi tena. Yaani ilikuwa mimi nikujibia hapa hapo, naambia mzee, hutaona, hutafanya nini? Hutasikia. Hutasikia. Kwa hali kama hii, miaka 38 umelala. Alafu unaponywa, alafu unaambiwa usitende dhambi, unaambia yani aina zozote nitakuwa nakimbia. Yani ni ile kuona tu dalili. Ni kuona tu dalili ya dhambi huku naanza. Wakiniambia vipi? Dalili. Mimi siwezi kulala tena miaka 30 na kitu. 30 na kitu kujumlisha na ya umri mingapi? Ninachotaka kusema, msafara wa Yesu Luka anaueleza hapa. Halafu anamaliza sasa fungu hilo la pili, anasema hivi, walioponywa magonjwa yao nao ni, akawataja Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Mariamu aitwaye nani huyu? Magdalena alitokwa kumbe na pepo wangapi? Saba kule Magdala. Lakini kiukweli yeye sio mtu wa Magdala. Mariamu Magdalena ni mzaliwa wa Bethania, ndio kwao, ni ndugu yake au mdada yake na Lazaro. Lakini alifanya ufuska hapo pakashindikana, akaingia mji wa Yerusalemu akagonganisha mpaka makarani, yani mpaka watumishi wa hekaluni. Watumishi wa hekaluni akawa anabeba Mariamu. Mambo yakaharibika. Yakaharibika. Yalipoharibika, Mariamu akaona avuke aende Galilaya. Kaenda Galilaya upande wa ukingo wa bahari ya Galilaya, upande wa magharibi, ndipo kuna huo mji unaitwa Magdala. Akaenda akaishi huko, akafanya kazi zake huko za ukahaba mpaka alipokutana na Yesu. Anatolewa pepo saba, halafu na yeye anapotolewa pepo saba, Biblia inasema anamfuata sasa nani? Yesu. Anapomfuata Yesu sasa anazo hela. Ana hela huyu. Anaweza akawa nazo kidogo kidogo, labda za wale wateja wa jana kabla Yesu hajaja, wateja wale wa jana na wajuzi, kama walimwacha vizuri, naweza akawa nato kidogo kidogo, lakini sio tu hela twingi sana. Sio tu hela twingi sana. Kwa hiyo naye Mariamu huyu anasemwa alikuwepo kwenye msafara huo. Mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Yohana, mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa, hii ndio sentensi ngumu sasa, naomba nisikilize vizuri mwana watape, waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Hapo sasa. Hapo sasa. Yaani hawa wanawake wagonjwa hawa walioponywa mapepo, wameponywa magonjwa, na huyo wa kutoka damu labda, na huyo japo hakutajwa yeye, lakini Mariamu Magdalena ametajwa na mapepo yake ametajwa. Halafu hapa Luka ndiye anasema walikuwa ndio wanaouhudumia msafara wa Yesu kwa mali zao. Lunch na ya jioni, lunch sapa, lunch sapa. Wategemewa mabosi wanaotoa mchango, wanaotoa sadaka, wanaochanga chakula ni Mariamu Magdalena na wanawake wenzake kina Yohana. Kwa nini? Simulizi hii ya sura ya 8 ni ya mwishoni.
Ya mwishoni. Unajua jinsi ambavyo unaikuta Biblia ilivyopangwa, wakati mwingine matukio hayako hivyo, ila wakati wa kuyapanga mengine waliyapanga kwa kuyafuatanisha kwamba hili likifuatana na hili, hili likifuatana na hili, kulingana na Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Lakini tukio hili lilipaswa kama lingetakiwa kuandikwa kabisa kulingana na mtiririko, lingeandikwa kuanzia sura ya 19. Baada ya sura ya 18 hili tukio ndio lingeandikwa huko, hii habari tu ndogo hii inayosema wakamhudumia Yesu kwa mali zao. Walimhudumia Yesu kwa mali zao wanawake wakati wa mwisho mwisho wa safari yake Yesu. Kina Petro na kina Yohana na wengine wote waliosaidia kusapoti wakati ule wa mwanzo, walisapoti mpaka wakawa wengine hawana cha kusapoti, maana wamekaa na Yesu hawavui tena samaki, kina Mathayo hawatozi tena ushuru, na wengine hawafanyi tena kazi zao, wanatembea tu na Yesu. Sasa hawa wanawake ilifika mahala wakashika hatamu, wakashika zamu, wakaishika zamu. Nataka nikwambie mwana ATAPE, kuna wakati Mungu anaweza akakutegemea wewe ni mwanamke, lakini Dodoma ukashika nini? Zamu. Jamani, haleluya, haleluya. Hakuna cha kwamba mimi ni mwanamke bana, unajua tena sisi ni wanawake, watu wa kuolewa na hivi tena mambo ya kupewa tu matumizi na hivi na kile. Sasa unataka kututegemea ujenzi wote. Hey, yani hapo ndo mmetokota, mmechemsha, mmetupa mbao. Kuna wakati Mungu anaweza akataka hata wanawake tu, wanawake tu. Na ndio maana kwenye ATAPE hatuchagui kufundisha ujasiriamali. Fundisha wote walioko humu. Wanawake, nenda ukatesti, nenda ukatesti ujasiriamali, nenda ukatesti haya uliofundishwa hapa, kayaingize kwenye vitendo. Hasi ni hatari. Juzi dada mmoja ninaambiwa na mama yake, ninamuuliza mama yake kwamba hivi fulani anaendeleaje kweli kwenye utumishi wake wa umma, anaendeleaje? Akasema tena umesema kweli, juzi nimemfokea, jinga sana. Kaambia kwani ulimfokea yule mdada? Mbona anaonekana yuko vizuri? Ni mjinga kwa sababu juzi ameamua aombe likizo halafu atokomee moja kwa moja aachane na ajira ya serikali. Nikauliza kwa nini ameamua kufanya hivyo? Nakwambia ana kuku 10,000, yani kuku za kutaga mayai alizonazo sasa ziko 10,000. Mayai anayo yakusanya, sio mayai ya treli za kuuzauza hivi. Yeye anafanya tenda ya kupeleka kenta, kwamba tani ngapi za mayai unataka? Tani 2 za mayai, utahesabu trei mwenyewe. Sasa anakusanya pesa, hela. Hebu sema hela. Hivi ikiwa hela ndio inakupunguza nguvu, pesa. Ni mdada tu, kamdada ana watoto wawili, mdada mdogo tu, yaani miaka tu ya 2010 na ngapi ndio alimaliza form 6, miaka hiyo hiyo huyo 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 akaenda akapata, akaenda huko akaajiriwa. Sasa anaamua anataka aache kazi, anasema yani ni kusumbuka tu, ni kuheshimu heshimu watu tu, mabosi bosi bosi, ukikata bosi bosi, lakini hela nayo kusanya naweza nikawapanga wote mabosi wa kitengo changu nikawapiga mshahara. Sasa mama yake na dada yake, kwa kuwa ndio sisi hawa ambao mawazo yetu kiukweli yanaishia kwenye ajira, kwamba ukiwa na ajira ndugu yangu ndio umewini, ndio umefanya nini, ndio umewini, mambo yako yako vizuri, una ajira Oho, una cheki namba wewe, una dhamana. Sasa amefika mahala yule binti anasema hakuna cha cheki namba wala nini, mzunguko wa hela nilio nao, hela.
Alafu kingine akasema kwamba jamani, kazi zingine zina sabato, lakini kazi ya kuku haina sabato. Maana wao siku ya sabato wewe unaenda kanisani, ukishawapa chakula wewe unaenda kanisani. Ukienda kanisani wao wanakula chakula, halafu wanaanza kutaga sasa siku ya sabato, ubu yai, ubu yai, ubu yai, ubu yai, ubu yai, ubu yai. Ukirudi kutoka kwenye sabato unaanza kukusanya mayai, unarundika. Ndipo sasa unaweza ukaimba hata ule wimbo, karibie karibie sabato tamu, karibie Yesu pia Bwana wa raha, karibie karibie sabato tamu. Maana kusali umesali na bado mayai tena unaokota, wakati kina michenya huko wamebanana. Sifanye kazi siku ya sabato, siku sitafanya kazi, tende mambo yako yote. Wachoma mishikaki wametulia, na walimai wametulia, na regerege wametulia, lakini mwenye kuku ndugu yangu akitoka sabato anakusanya mayai. Mimi nikawa naongoka ongoka hivi, kawa naongoka ongoka kwamba ise, kumbe unaweza kuwa na kabiashara akana sabato. Piga hesabu hadi na za sabato unakusanya. Ni wema wako tu kusema basi za sabato Yesu labda tugawane nikupelekena kwenye effort. Inafika mahala mtu anaweza akafika mahala akaelewa haya anayofundishwa, akayashika, akayafanyia kazi, hata kama ni msichana au ni mdada, ni mwanamke, kanisa likakutegemea. Hebu fikiria sasa kama huyo mtu mwenye kuku 10,000 jamani. Sasa kama ni kuku 10,000, basi tuseme basi kuku sasa zitage tu zile 6,000. Kuku 6,000 ndizo zitage. 4,000 siku hiyo ziwe likizo, zisitage. 6,000 ndio zitage. Sasa zikitaga kuku 6,000, tray la mayai lina mayai 30. Na mimi niwaambia hesabu yangu huwa sio pana sana. Nataka nyinyi wenye hesabu pana hapo mniambie sasa. Ziko ngapi hapo sasa? Ukichukua sasa mayai 6,000, tray la mayai lina mayai 30, ukasubstitute humu ndani, yanatokako mangapi kule mbele? Tray mia ngapi? Ni kweli tray mia ngapi? Haya, kila tray bei imeanguka 7,700. Hoi tena. Si ndio unazidisha hii 7 na ile 2 kule? Milioni moja? Milioni moja na laki ngapi? Kila siku. 1,400,000 kila mpaka na siku ya Sabato. Karibie karibie Sabato tamu, lakini huku nyumbani kuna 1,400,000. Kumbuke kote Sabato ya Bwana. Nikishatoka hapa na kusanya mayai. Jamani, haleluya. Kumbe mwanamke huyo akikusanya siku 30 za mwezi, siku 30 ana milioni 30, na hizi 400 400 zizidishe ana milioni kama 40 na ngapi? Na mbili. Basi milioni 10 vyakula na mahitaji na matumizi, milioni 30 wapi wewe? Akileta zaka yake milioni 30, zaka yake ni milioni 6 hapa. Lazima wahazini wamfahamu na wachungaji watamsalimia tu sana kwamba jambo, unaendeleaje? Tunakuombea. Hata kama waombi jamaa, kuombea wewe. I see. Sasa msafara wa Yesu unawategemea wanawake. Na ndio maana nataka nikwambie sasa, ukishasema nitaandamana naye Kristo aniongozaye, Uelewe kabisa ya kwamba msafara wa Yesu ukiandamana naye, uwe Mariamu Magdalena wa msafara, uwe Yohana, uwe Susana kwenye msafara, wewe uwe na contribution, uwe na mchango kwenye ule msafara. Mwanatape haandamani na Yesu tu akiwa bankrupt, akiwa hohehahe. Kuna watu wapo kama hawapo, na ndio maana hata humu hawakuandikwa. Anasema tu ni wafuasi tu wa Yesu. Kuna sehemu ametajwa 120. 120, unajua ni kina nani mle? Walikuwepo tu jamaa fulani, wenzangu na mimi, wenzangu na nani? Wenzangu na mimi, wapo kama hawapo. Wakiwa wanaenda ni kama wanarudi, yani kushoto kwake ni kama kulia, yani nyuma ni kama mbele. Yani mtu hana mbele wala nyuma, ndugu yangu. Akiwa anaenda unaweza ukadhani anarudi au maana kiukweli Yesu anataka watu wanaoandamana naye ambao wanaisapoti na kuiunga mkono kazi yake. Kwa nini wale wanawake walifanya hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Hebu tuiulize roho ya unabii, tuulize roho ya unabii juu ya kuandamana na Yesu, na Yesu anataka ufanye nini ukiandamana naye. Kitabu kinachoitwa Review and Herald, Septemba 4 mwaka 1888, anasema hivi. Hapo ndipo kuna neno gumu, naomba mnisikilize vizuri Waadventista wa Sabato wenzangu, wanatape, wajasiriamali na wanataaluma mlioko humu, sikiliza. Wale ambao hawaruhusu nuru waliopewa na Mungu iangaze katika giza la wengine ni wasaliti kwa Bwana wao na ni mzigo kwa kanisa. Mama White alikuwa na maneno magumu mengine, magumu kabisa. Ikiwa una nuru yoyote, una kitu chochote ambacho hauruhusu kile ulicho nacho kiwe msaada kwa watu wengine. Wewe una pesa, hauruhusu pesa yako ikawe msaada kwa wokovu wa watu wengine. Una nuru, huruhusu nuru yako iangazie wengine. Anasema hao watu ni wasaliti kwa Bwana wao na ni mzigo kwenye kanisa. Mzigo. Mzigo. Si. Tuna washiriki wangapi ndani ya kanisa humu ambao ni nini? Sihubiri na wewe. Ambao ni nini? Tuna washiriki humu ndani ya kanisa kwa mujibu wa aya hii ni nini hao? Mzigo. Mzigo, kiroba, yani furushi. Kafurushi kanaimba shule Sabato, kafurushi. Yaani kama ufanyi chochote kwenye kanisa la Mungu, ufanyi chochote, huna mchango wowote katika kazi ya Mungu, wewe ni kiroba, kafurushi, furushi, mzigo, mzigo. Na tumizigo tumo twingi kanisani, kamuziko, kajamaa fulani kamuziko, mzigo kamechomekea kana tai, mzigo umevaa tai, mzigo kana sketi eti hii ni nguva, mzigo umevaa nguva leo, mzigo hii bana mimi shona pande 8, unatoaga zaka, sitoi, ni mzigo umevaa pande 8. Ni afadhali ukalivisha gunia pale stendi, visha pande 8 gunia. Wakikuuliza kwa nini? Nina mtu kule ni sawa ndo na hili. Yaani yule na hili ni vitu viwili sawa sawa. Mzigo. Natumika lugha ngumu, na wewe ndiye mwanatape, mjasiriamali, lakini ndani ya kanisa hakuna chochote unachochangia, ni maneno tu, na mafanikio yako yanakuwa madogo. Sasa ngoja nikuambie hili. Hili hapa. Ellen G. White Testimony Volume 4, ukurasa wa 468. Nyundo nyingine hii hapa. Wakati wafanya biashara, wakulima, wanasheria, mafundi, makenika, yani engineers, wanapokuwa waumini wa kanisa, wanakuwa watumishi wa Kristo.
Nirudie tena, wanataaluma mko humu na wafanyabiashara wametajwa hapa. Wakati wafanyabiashara, wakulima, wanasheria, mafundi, yani mainjinia, makenika, kwa kuwa ni Kiswahili imeandikwa mafundi, makenika, yani mainjinia, wanapokuwa waumini wa kanisa wanakuwa watumishi wa Kristo. Wajibu wao wa kuendeleza kazi ya Mungu kwa juhudi binafsi na kwa mali walizonazo sio pungufu kuliko wajibu ulio juu ya mchungaji. Ole utakaomwangukia mchungaji ikiwa hata hubiri Injili, utamwangukia pia kwa hakika mfanyabiashara ikiwa yeye na talanta tofauti alizo nazo hata kuwa mtendakazi pamoja na Kristo katika kukamilisha shughuli hiyo ya utume. Ole utakaotuangukia wachungaji tusipohubiri Injili. Ole wachungaji, na wewe ukijifanya kwamba bana ni mchungaji. Maana hata kwenye uchungaji siku hizi kuna wakati fulani mtu anaanza kujilailisha. Anaanza kujilailisha. Yaani anaenda kujifanya raia wa kawaida wakati yeye ni mchungaji, afa anaanza kujilailisha, yani kwenye effort ni raia tu, raia, raia kwenda nyumba kwa nyumba, raia, raia kwenye mambo mengine, raia, raia, bang bang bang, raia, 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 raia mzuri, raia. Ameshabakisha tu mabaraza, mwisho na mabaraza na yeye anawachia wazee wa kanisa, anakuwa raia, raia, raia. Roho ya unabii inasema ole utakaomwangukia mchungaji mzembe ambaye hatafanya vizuri kazi ya Mungu, utamwangukia mfanyabiashara, utamwangukia injinia, utamwangukia mwanasheria ikiwa hatatumia mali alizo nazo, talanta tofauti alizo nazo katika kuisapoti kazi ya Mungu. Ole! Kwa hiyo hatuwezi tukakutana hapa wanasheria hapa tupo humu, labda wahasibu na watu gani wengine wote tupo humu, wanataaluma mbalimbali wapo humu, tupo humu, halafu na wafanyabiashara tupo humu, halafu tusisomeane hili. Lazima tuambizane kabisa kwamba sisi ni wanataaluma sawa, sisi ni wafanyabiashara sawa, lakini Mungu ana madai juu yetu kwenye mali tulizo nazo kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Na hapa sizungumzii zaka na sadaka. Hiyo zaka na sadaka yenyewe ni kanuni kama kupumua. Baada ya zaka na sadaka, Mungu anataka sasa sadaka yako binafsi ya hiari kwa ajili tu ya kusukuma mambo ya kazi ya Mungu yaende. Sasa nilikuwa nawatembelea ma commentators, hawa watu walioandika makomentari mbalimbali kwamba hivi kuna mtu yeyote anaweza akawa mwanahistoria au mfafanuzi mmoja anaweza akatuletea mawazo mazuri kwamba hawa wanawake sasa walioponywa mapepo, ponywa mapepo hawa wagonjwa hawa walioponywa waliwezaje kuulisha msafara wa Yesu? Nimesoma Albert Barnes, nimesoma anasema hata haijulikani, hata haifanyi nini? Haijulikani kwamba hawa wanawake walifanya namna gani kuulisha msafara wa Yesu, bali kinachofahamika tu ni kwamba Mungu anapomuita mtu umtumikie katika kile kidogo ulichonacho, anakibariki, hakiishi, kinapanuka, mradi wewe una moyo wa kutumika. Mungu haangalii wingi. Semeni amina. Yaani Mungu yuko tayari afanye kazi na watu. Ndio maana alimsifu yule mwanamke mjane mwenye senti ngapi? Mwenye senti ngapi? Kwamba Mungu anaweza akafanya kazi tuna wenye senti mbili wajane, na yule mjane kwa kweli hana kazi zingine, anaweza akazitupia tu hapo bro, akitoka tu pale anakutana na mtu. Yaani Mungu akitaka kukulipa unakutana na mtu, "Eh bana, ujambo za siku, ase pole. Yaani ndio hivyo maisha yako hivyo bana, wewe ni mjane. Yaani kwa kweli bana, fa umetoa senti mbili unapewa 20. Pa senti 20, senti mbili zimedondoka zimekuwa 20 huko nje. Yaani anaenda. Yaani Mungu muujiza wake kwa wale walio na moyo wa kutoa si kwa ajili ya vingi. Mungu anaweza akafanya yule mwenye kidogo anapoendelea kutoa ataendelea kupata hicho kidogo, anatoa, anapata, anatoa, anapata, anatoa, mpaka anakuwa mfereji. Jamani, haleluya. Yaani yeye anapata, anatoa, anapata tena, tena anatunza, anatoa, anapata tena, tena, anatoa, anapata tena, anatunza, anatoa, na inakuwa tu ni kama mchezo. Kwa hiyo anasema labda wa maana hapa anayezungumza ni yule mwanamke anaitwa Yohana, mkewe Kuza. Nimefuatilia Kuza alikuwa anafanya huku kwenye Biblia ameandikwa wakili wa Herode. Sasa wakili ni nini? Sasa mwingine ameeleza, commentary nyingine imeeleza kwamba alikuwa mtunza nyumba, alikuwa mtunza nyumba ya kwa mfalme, ndio maana anaitwa wakili wa Herode. Mwingine akasema hapana, alikuwa anatunza hazina ya mfalme, treasurer. Tena akatumia neno hilo, alikuwa treasurer wa ikulu. Kwa hiyo alikuwa wakala, wakili anayemwakilisha, agent wa pesa yote ya Herode Antipa. Yeye ndiye alikuwa anaishikilia. Na Herode Antipa alikuwa amechanganya falme mbili. Alichukua ufalme wa kaka yake Arkelao alipokufa na ule wa kwake wa Galilaya, akaziunga zote mbili. Kwa hiyo akachukua Uyahudi na Galilaya akaunga. Kwa hiyo alikuwa na pesa Herode Antipa. Sasa huyu Kuza yeye ndiye alikuwa wakili, mshika pesa ama treasurer. Mke wake Yohana anatajwa aliponywa magonjwa yake safari ya Yesu ya pili kule Naini, akamponya. Ndipo anakotajwa Yohana. Sio Yohana, Yohana, maana ni mwanamke, Yohana ni mwanaume. Yohana ndiko alikoponyewa. Sasa anakuja kutajwa Yohana hapa kwamba ni miongoni mwa waliotumia mali zao kumhudumia Yesu. Ni afadhali hata ya Yohana. Ngoja niwaambie kina mama, afadhali ya Yohana. Mke wake alikuwa, mume wake alikuwa boss. Kama ni jiji labda, kama ni jiji, mweka hazina wa jiji anaitwaje? Mwambopo. Wale kule kwenye wilaya si tumezoea wanaitwa ma DT, yani district treasurer. Hawa nyinyi huku papana hivi wanaitwaje? Regional treasurer au city treasurer. Huyo mtu ni wa kawaida huyo? Acha bana. City treasurer, yani vyote hapa, kodi nini nini, mageti nini zinazokusanywa, vyote vinakusanya, tunapita hapa kwake. Halafu ana mke sasa anaitwa Yohana na ameponywa na Yesu. Na Yohana sasa ameshakuwa mwanafunzi wa Yesu, anafuatana na Yesu. Wewe mke wako alikuwa hoi bin Taban, ameponywa na Yesu. Halafu akaja mzima. Na wewe mwanaume tu unafanya utreasurer wako hapo, fanya alafu akwambia sasa sikiliza. Kwa kweli ameniponya, lakini wana mahitaji, hawana chakula, hali ni mbaya. Na wewe mwanamke ameponywa, amerudi barabarani. Amerudi barabarani. Usifanye mchezo wewe. Watu wanauguaga unatoka barabarani. Niliwahi kwenda mahali fulani hapo Ushirombo hapo, ninapita tu niko kwenye shughuli hizi za kiutume, nikasali hapo. Nilipomaliza tu kusali, kaja dada mmoja amezofika, zofika kabisa, zofika. Sema mchungaji, nikuone baadaye bana. Nikamuuliza mzee wa kanisa, alo, huyu vipi? Sema magonjwa tu, magonjwa tu. Unajua wazee wa kanisa nao sio lazima kufuatilia sana magonjwa ya washiriki. Sema magonjwa tu. Magonjwa tu. Sasa amesema hapa kwamba nataka nione. Na huyo mzee wa kanisa alikuwa anakaa karibu na kanisa, akamwambia sasa itabidi tuje hapo kwako sasa, maana washiriki bado wamefurika hapa kanisani, tutafanyaje? Tuje hapo kwako. Sema hamna shida. Yule dada akaja akakaa hapo sebuleni, akaanza kunieleza. Ukielezwa mpaka unatetemeka. Nasema ni mwaka wa 3 mchungaji. Umehubiri hapo nikasikia roho yangu inaguswa. Sikia roho yangu inaguswa kabisa, nikasikia kwamba ukiomba kuna kitu Mungu atafanya. Kaambia sasa wewe umeamini hivyo? Basi imani yako sasa na ikuponye. Kwani shida ni nini? Akasema nina miaka 3 nimeachwa na mume kabisa. Anakuja tu ananisalimu, mama fulani, hamjambo jamani, watoto, joto, jambo jambo jambo, kuna mahitaji. Alafu hawa wanaume hawa ni hatari kweli kweli, Wanaume ni watu wa ajabu duniani. Anasalimu vitoto alafu mke wake anamuuliza kwamba kuna mapungufu mahitaji yote. Maana akasema si unajua tena unga mchele. Ah, hilo tu. Jamaa anashika wallet cha cha cha. Anambia haya unga mchele tai. Jamani toto mimi naenda kazini. Haya baba. Jamaa linakula kona. Nilishaoa mke mwingine hapo. Nili Adventista kabisa, Seventh Day Adventist Church Bible Commentary. Yaani kabisa nilisabato. Limeshaoa mke likaweka pale. Sasa nikamuuliza huyu dada kulikoni? Anasema bwana nilizaa, nilipozaa nikanyonyesha. Baadaye sijui nilipata mshtuko wa namna gani, nikaanza kuvuja damu. Leo nina miaka mingapi? 3. Mwisho jamaa akanitangazia kwamba sikiliza wewe, gonjwa yako yasiyopona hayo, mimi nitaishije humu? Wafikiri mimi naishije hapa? Mimi ndo naenda hivyo. Hey, jamani si wazee wa wewe wazee wa kanisa wako kawaambie, na mashemasi wako kafanye nini? Kawaambie mimi ndo naondoka hivyo. Jamaa akachukua kama suruali mbili na mashati zingine akaacha hapo. Yule dada analia sasa. Aisee, mpaka hata mimi mwenyewe nikasikia mguso unapiga magoti. Tukaomba. Kumbe sijui alikuwa mapepo tena, na mapepo nayo kumbe yana mapepo. Usicheze na mapepo. Pepo anaweza akafanya kitu fulani akawa anakufinya mahali unatoka damu, finya mahali unatoka damu, na ukadhani hey, nimeshavuja damu, nimeshavuja damu. Kumbe zingine hata linaweza za ng'ombe. Yaani shetani bwana. Yule dada akagaragara mapepo hapo, toka. Yalipotoka shwa na damu shwa. Nikamwambia nenda kwa imani, umepona. Karudi nyumbani. Yule mdada akaoga, akala na hivi, kesho hamna, kesho hamna. Ala, si anajua mume alipo. Akaondoka dada wa watu, na yeye ndiye hawa majasiri. Alikuwa wa hiyo kanda nani hapo maalum hapo. Akaondoka yule dada. Akamwambia baba fulani yupo? Ndivyo. Toka humo ndani. Nimekuijia. Umepata wapi ujasiri wewe? Nasema toka twende nyumbani. Shida yako ilishaisha. Jamaa akasema kweli? Kweli. Sio tena vya kunizugazuga hapa. Jamaa hii dunia hii wewe achana naye. Jamaa likarudi nyumbani likasema kwamba redio yangu siachi. Likachukua na karedio, kumbe ilikuwa nimenunua redio pale. Likachukua na karedio kake likatangulizwa kama mtu. Tangulia twende nyumbani. Kwa hiyo likawa mbele mke nyuma. Tangulia, asintakuja pale. Wewe tangulia twende nyumbani. Ala, tangulia. Juzi huyo mama nilikutana naye akanionyesha katoto kakubwa kabisa. Kasema haka ndiko kalizaliwa mume wangu aliporudi, haka kajamaa ndio kalizaliwa. Na ndiye jamaa likawa ni Kristo, likarudi kanisani na kudai ubatizo, na dai ubatizo, dai ubatizo. Na kumbe lilikuwa hata halijafutwa. Unajua wafutaji nao hao wanachelewa. Jamaa linaanza kudai ubatizo na wafutaji hawajafuta. Nazungumzia Yohana mkewe Kuza ameponywa. Na yeye anadai tu hela kwa mume wake, anapeleka kwa Yesu. Na yeye haachi kupewa kwa sababu ameamua kufanya mradi na Yesu. Kila siku Kuza anampa hela ya matumizi ya nyumbani na ya kupeleka kwa Yesu. Si useme amina? Yaani ukifanya mradi na Yesu, mradi wako hautakatika, pato lako halitazibika. Yaani pale una kale kashughuli unakokafanya kakuingiza fedha, ukiamua ushirikiane na Yesu, kanakoingia mnagawana, kanakoingia unampa na Yesu, kanakoingia unaweka na kwa Yesu. Hakika mradi huo haukomi. Namkumbusha mwenyekiti wangu wa ATAPE wa Taifa, wakati fulani huyu bwana mimi tunafahamiana, ni wa nyumbani. Sio dhambi hata nikisema hivyo. Si hata Biblia inasema Yesu na wale wengine walikuwa ndugu zake. Wale mitume wengine si walikuwa ndugu zake? Kwani kuna dhambi? Si alisema tu walikuwa ndugu zake. Na mimi nasema huyu ni ndugu yangu. Huyu bwana kuna wakati alianzisha mkakati, maana yeye ni mwinjilisti.
Background yake huko alikotokea, alikuwa mwinjilisti mlei kabisa kwenye vituo vya ulei na vifahamu vituo alivyofanya ulei, yani ule ulei kabisa, ule wa kwenda nyumba kwa nyumba na kuandika ripoti, nimetembelea nyumba 15 kadhaa hivi kabla hajaanza mipango hiyo ya shule. Lakini akawa mwaminifu katika shughuli zake hizo na Mungu, shughuli zake hizo na Mungu. Baadaye alipopata vifedha fedha kidogo, jambo ambalo nilikuwa sijawahi kumwambia ni kwamba alikuwa anamchokoza Mungu. Akaanza yeye alipotoka kwenye ulei, akaanza kuchukua walei, anawalipa pesa, anaweka kwenye vile vituo. Jamani, haleluya. Kwamba mimi sasa nimetoka kwenye ulei, lakini nataka kazi ya ulei pia iendelee. Analipa walei, analipa walei, mwisho mmoja, mwisho wawili, wakati fulani alifikisha mpaka walei watatu. Maana kama una shule unalipa walimu wangapi? Na huku tena wengine pale wanafundisha kwamba mwanadamu alitokana na nyani, nyani akakuwa kuwa, akawa Zinjanthropus, alikuwa Homo habilis, akawa Homo sapiens, akawa magoni, akakatika mkia, akawa modern man. Alafu akimaliza kufundisha hivyo unampiga hela. Huna mtu anayesema kwamba mwanadamu aliumbwa kwa utukufu wa Mungu, kwa sura ya Mungu. Kwa nini usiwaweke hawa wewe wengi kuliko wanaofundisha nyani? Kuna vitu ambavyo sisi kama wajasiriamali mambo yetu yanabaki hayana Mungu ndani yake kwa sababu hatumuingizi Mungu. Nilimwambia hilo Seba nikiwa na mchunga, sio dhambi, maana hata yeye alishaga niruhusu nikiwaona watu niwaambie. Nikawa mchungaji wake wa mtaa huyo bwana. Alikuwa na haisi hizi mbili ndio zinazotembea barabarani, ana duka na ana kaduka kingine kadogo hapo pembeni. Siku moja tukakaa naye nikamwambia, mtu wa Mungu, wewe ni mzee wa kanisa kweli? Hilo ndio kanisa kweli? Alikuwa mzee wa kanisa wa Jabali. Kanisa ka Jabali, yani mimbali hapa, washiriki wanakunja miguu, wengine hapa mbele yako. Kwa hiyo mzee wa kanisa ukichemka sana, ndio wanakuwa wanakunja kunja miguu, maana utawakanyaga. Kuanzia hapo kwenda hapo kakanisa kanataka kafanye nini? Kanaisha. Na wale watu nao ni wakorofi. Nilichoenda kuwalaumu huku nyuma tena walikakata ka kanisa wakaweka tu ofisi tuwili. Nikamwambia hutu tu ofisi mngetuondoa, mkabomoa huu ukuta angalau mkakasogeza nyuma kidogo. Wakasema hakuna kanisa liwezi kukosa ofisi. Nikamwambia oho. Unang'ang'ana na ofisi wakati kanisa lenyewe dogo la namna hii. Bado tena unataka huku nyuma ukate ziwe nini? Ofisi. Kanisa lenyewe ndio hili. Yule jamaa tumekaa naye siku moja nikamwambia, hivi unaonaga una amani kweli? Jumba lako zuri unalokaa, maisha yako mazuri unayofanya huko, unaona amani kabisa kuja kusali ka kanisa ka hivi? Sema sasa hawana mipango. Mipango yenyewe kajamana kanajitetea, anasema mipango tu, watu hawana mipango, wangetuambia tutoe. Nikamwambia sasa, kwa mfano sasa hivi wewe ndio mzee wa kanisa, hiyo mipango si inatakiwa ianzie kwako? Anasema ila pastor ni sawa, lakini sasa wakati mwingine nakosa mtu akunisapoti mawazo. Nikamwambia achana na kusapotiwa mawazo, wewe sapotiana na Yesu. Sema tu kwamba wiki ijayo tutangaze leo Sabato. Tunaye siku ya Sabato, nikamwambia tunatangaza wiki ijayo tunaanza ujenzi wa kanisa kubwa zuri. Tena wewe mzee wa kanisa katangaze. Sasa akaenda katangaza, jamani wiki ijayo tunaanza ujenzi. Kwa hiyo leo tuna promotion. Toa hela, tunaanza kujenga. Watu wakasema mchungaji na mzee wake wa kanisa, hivi wamekulako nini tena kwenye kaofisi kule nyuma? Wanakuja kulipuka hapa, tuanze mchango, tuanze kujenga kanisa. Yaani mnaweza mkuzunguka tu huko nyuma, mnatoka huko mawazo yameshabadilika. Tunaanza kujenga. Kumbe mwenzangu akajiongeza tena mara mbili, akasema kesho tipa la kusomba mawe linakuja, wanaume wote washiriki ni kuja kupakia mawe kwenye tipa. Akasema si unaona sasa, mchango leo leo, tipa kesho kesho, hata mchango wenyewe hujajulikana utakuwa ngapi. Kumbe sisi tumeshamaliza kule kuchocheana. Kesho yake jamaa kaja, maana akachukua tu matipa. Unajua ukiwa tajiri bwana, kumbe matajiri hata hizi gari wanapeanaga na wao tu kama sisi tu kwamba bana hey, Uwaya. Tunaomba kwaya ya vijana, yani kwaya ya vijana na ya kanisa, kwani wakiazimana maiki kuna shida? Chukua maiki hii. Kale kajamasi kakaenda tu mjini pale kakamwambia tajiri mmoja, naomba tipa zako mbili. Wapakiaji ninao. Mafuta nitaweka. Sasa dereva nitamlipa. Sasa yule tajiri mwenzake anasema, basi lakini sasa tufanye hivi, sio zote mbili. Chukua moja ukashinda nayo, ili moja pia huku kuna jamaa fulani nina oda ya mtu nisije kalaumiwa. Chukua hiyo moja ukashinda nayo. Sasa hebu fikiria tipa lije lishinde kanisani na wapakiaji ni chapu, maana ni washiriki wote. Walioko kwenye mawe kule kupakia wapo, wengine walioko huku nako ninafika tunafanya ngararara, mnabaki kuyapanga panga kuyaweka sawa na hivi, na mafundi wamekuja, msingi unachimbwa. Wanawake wote tukawaamrisha, wanawake hakuna kukaa kivivu, ni kupika chakula kizuri unachokiona kinafaa kuja kuliwa na wajenzi. Na wanawake ukiwatangazia hivyo, wale wacha Mungu tu wa kule kijijini hawataleta mboga mbaya. Maana cha kwanza huwa wanaangalia kwamba sufuria ile la mama nani, la mama fulani. Mboga sasa angalia hapo kuna nini humo? Kuna dagaa, afadhali. La mama nani ile? Yaani kila mtu akajitahidi, mwenye kasamaki, mwenye nini, emfuru. Yaani kila mtu tu dagaa na nini? Yaani kila mtu akaja na kamboga fulani kazuri. Msingi ukachimbwa siku hiyo hiyo, mawe yakadumbukizwa siku hiyo hiyo. Ndani ya wiki mafundi wakabaki kuchapia sasa, kuchapia, kuchapia, kuchapia. Siku ya Sabato washiriki wengine ambao hawajaja wazembe wanakuja wanakuta ile kanisa limezungukwa na msingi. Kale ka kanisa tukajengelea kwa ndani. Nasema tukapigilie kwa ndani kabisa. Jenga msingi kawe humo humo ndani humo. Tukajenga. Baada ya hapo tukapiga magoti naye nikamwambia Mungu, huyu bwana amekuchokoza. Sasa mbariki kwa mafuriko. Kumbe ili kanisa atalijenga yeye peke yake. Hatuwategemei wengine. Panua mfereji wa mapato. Furikisha. Furika. Kajamaa kanaitika amina. Furika mahela. Amina. Furika. Amina. Yaani ndani ya miezi 6 Seba kanunua haisi 9. Haisi 9. Na zote huku mbele zilikuwa zimeandikwa Seba akutware, halafu huku nyuma ikumbuke Sabato. Seba akutware, ikumbuke Sabato. Zikawa 9. Mpaka zikawa zinawasumbua pale stendi. Mbili ziko njiani, mbili zinapakia huku, mbili ziko Kaisho, mbili ziko Nkwenda, mbili ziko, yani zinapishana. Siku ya Sabato zote zimesimama shwap. Jamani, haleluya. Wakimuuliza vipi, hamjasoma nyuma ya haisi? Imeandikwa ikumbuke nini? Sabato. Kumbe ukimchokoza Mungu. Na nikamfundisha habari za walei hapo Jabali, akaweka wawili kule Cheregete kwao, akaweka walei, weka walei kila kona. Na mimi sasa sikukaa kwenye ule mtaa maskini, nikaa mwaka mmoja kama na nusu. Kila Juma hao wanafahamu. Kaa kama mwaka mmoja tu na nusu hivi. Na mimi nikapigwa zawadi. Yaani Mungu huwa anapiga na zawadi. Piga kazi yake nono, pigwa ofa. Piga ofa, pigwa ofa. Ofa juu ya ofa. Hebu semeni amina. Nikashtukia tu simu inalia nje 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 nje. Kasoma hivi, simu ya askofu wangu ina shida gani? Ambia halo mkuu. Shikamoo. Yaani hata kama wagu unachemka kwenye mimbari unatulia kwanza sasa. Shikamoo. Mkuu. Naona askofu wangu anaitika haraka haraka, ananiambia sikiliza, yafuatayo ni maelekezo. Wiki ijayo utaondoka kwenda Union, kwenda kusaini mikataba. Umepewa full bursary. Jina lako limevotiwa. Swali, una ndugu yoyote kule Union? Akasema sina. Basi bwana, kwa hiyo wiki ijayo ni kuondoka. Na mimi nikijidai kidogo kulinga, unajua kuna vitu ambavyo inabidi ulinge. Kaambia hapana mkuu, nina effort. Kwa hiyo labda baada ya effort wiki 3 ndo naweza kwenda. Kaambia wewe acha maneno hayo. Nikaambiwa achana na effort hizo, zipo tu. Hicho kitu ndugu yangu unaweza ukakuta kimesharuka. Achana na effort, kabidhi mtu. Lakini nilikuwa nimeianzisha mimi. Nasema usikii, acha mara moja, unahitajika Union. Nikasema sawa mkuu. Nikakata na simu ti.
Nikasema hii nani akatae ndugu yangu? Ile kwa ni maneno try. Nani achelewe ndugu yangu? Yaani Mungu ukimpiga ofa kwenye mambo yake ya kazi, wanatape tunafeli sana. Tunajasiria mali sawa, lakini sasa mkono wa birika, jasiria mali mkono na pesa ameajiriwa, lakini mkono kwenye maujenzi kama nyumbani nako mwisho birika, kwa mke wake nako birika. Unaweza ukasema labda nyumbani anafurikisha kama hela, muulize hata mke wake, vipi jamaa anamwagaga mahela sana. Hey, amwage hela huyo. Unga wenyewe mpaka atikise kopo kwamba umepungua au yaani yeye ni birika tu, amekaa namna hii nyumbani birika, birika kanisani birika, ujenzi birika, birika. Hebu sema birika nyumbani, alafu ujenzi birika, birika nyumbani kwake, mwisho na mavazi anavaa ki suruali za ki birika, birika, mashati yake yanaonyesha birika, birika, viatu vyake birika, birika, birika. Huyo ni mtu wa yaani maisha yako ni birika. Kuna watu anapiga ganji mpaka anajipiga na mwenyewe. Yaani anaweza, yaani mtu, kuna mtu anaweza kuwa rugumia bahili, yaani anakuwa bahili mpaka anajibahili na yeye. Yaani bahili mpaka anajibahili. Unakuta tu amekaa namna hii. Vipi? Yaani si bahili tu kwa wengine, alishakuwa bahili akakubuhu mpaka anajibahili na yeye mwenyewe. Anambia vipi? Familia wamesafiri, kwa hiyo hamna shida, nitalala tu. Yani ni bahili mpaka anajibahili. Kandizi kamoja, vipi? Kwa kawaida afya inasema jioni ndizi moja, kumbe ubahili. Unasema bahili, yani mpaka anajibahili yeye mwenyewe. Bahili mpaka hawezi hata kununua bukta tu, yani hata bukta ya kuvalia kwenye suruali hawezi kununua. Bahili. Anachotumia tu ile suruali ya zamani, anaikata miguu. Anaikata miguu jamaa, anatanguliza humo ndani. Hivi. Huyo mtu ni hatari. Ukikutana na mtu wa namna hiyo ni hatari. Dawa ya mswaki. Hivi ni dawa ya mswaki au ni ya meno? Ni dawa ya meno. Dawa ya meno jamaa anakamua kamua mpaka inaisha, inakuwa ya kubonyeza, inafyotoka hivi. Na dawa ile mimi nimeshagundua ile dawa na ilitengenezwa na wajanja. Unaweza ukabonyeza hivi ikatokeza. Ukitaka uchukue mswaki inarudi. Yaani maisha mabaya. Ukimuuliza vipi, anasema huwezi kuitupa, bado imo. Bado imo, huwezi ukatupa. Bado mali hii. Anabonyeza inatoka. Ili achukue mswaki kuleta hivi tu dawa tumerudi tena ndani. Ana oho, mnanichezea. Anatoboa afa anakuwa anaingiza mswaki mle ndani. Huyo mtu ni bahili kiasi gani? Yaani unakuwa bahili mpaka hata meno yako yanakushangaa kwamba ubahili wako mpaka hadi meno yako unayabahiria. Na mimi nasema kama ni hivyo tutaanza kuondoka mmoja mmoja. Tutakuacha. Fanya kazi na Yesu. Msafara ukalishwa na wanawake.
Wanawake wamewahi kuulisha msafara wa Yesu. Wanaume wametulia, wanaume wamenyamaza. Kuna mambo mengine yatafanywa hata na wanawake tu. Hawa wanawake wakiwa wajasiriamali wakapata pesa, kuna mambo mengine humu kanisani yani. Alafu unajua kama kuna watu wanaojua vitu vinavyolipamba na kuliweka vizuri kanisa ni wanawake. Kuna vitu vingine sisi tutabaki tu wazee wa kanisa kujadili mambo makubwa makubwa na nini, lakini mtashangaa carpet kama hili limeletwa na wadada, imeletwa na wadada, vitambaa kama vimeletwa na wadada, zimeletwa na wadada, kimeletwa na wadada, imeletwa na wadada, wadada, wadada nao wadada, dada, wadada. Sio kila kitu wanaume tu tutafanya mpaka lini? Huu msafara ulilishwa na wanawake, na Yesu alikubali kwamba wanawake lisheni, maana na ninyi mnaokolewa. Na yeyote atakayetoa kwa kuwa ameamua atalisha msafara, hakitaisha. Ukitoa kuna mwingine anakupa, unatoa kuna mwingine unapewa, toa unapewa, toa toa. Kuna mambo mengine yanakujaga kufanikiwa na kubarikiwa, hujui hata ulikomchokozea Mungu. Jamani, haleluya. Hujui. Yani uliwahi kumchokoza Mungu hukujua, uliwahi kufanya jambo fulani Mungu likamfurahisha, ukagusa moyo wake, ukagusa sehemu yake kabisa kwamba hapo ndio umegusa penyewe ninavyotakaga watu wangu wafanye. Mungu anafungulia vitu huku unashtukia mafuriko yanakuja. Maisha yako yanajawa na mafuriko. Kuna vitu vingine mwinjilisti Onesmo utaendelea tu kubarikiwa kwa sababu ya yale mambo ulikuwa unafanya Nyaishozi. Unajua alirudi mpaka akaenda kujenga na kanisa. Akasema wala sihitaji mchango wa mshiriki yoyote, peleka mafundi, pima msingi, inua msingi, fanya hivi, fa kanisa, piga bati, kwisha habari. Halafu akamwambia mafundi nendeni nyumbani. Kawalipa hela zao. Yaani kuna vitu fulani unavifanya, unaweza ukavifanya unaona kama vya kawaida hivi, lakini kwa Mungu vina thamani kubwa. Tunaporudi nyumbani kama wajasiriamali, tukitoka katika mikutano hii, hebu twende na mawazo ya kwamba hivi mimi na Mungu wangu, mimi na Mungu wangu tunafanyiana nini? Ninapomwandama Yesu Kristo, ninamwandama kama mtu mwenye faida kwenye andamano, ama ninamwandama kama mzigo? Unaweza ukawa unamwandama Yesu, kumbe anaandama na kamzigo. Kamzigo kanamwandama Yesu. Maana kakienda huko ni mzigo. Saa ya matoleo kamzigo, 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 kamzigo. Yesu afikirie kwamba wana msafara wangu watalala wapi? Kamzigo. Kamzigo, kafurushi, kamzigo. Na twingi tulikuwa tunamfuata Yesu kwa ajili ya mikate. Kwamba huyu mzee yuko vizuri, yuko vizuri. Huna shida. Mbona tuna njaa? Tulieni. Kawaida yake huwa anaacha njaa kidogo, kae vizuri, alafu samaki tu pa pa mikate. Mnagawiwa, mnakula. Watu wakawa wanamfuata wanasema, mzee, vipi leo? Na Yesu akamwambia msikifanyie kazi chakula kinachoharibika. Nyinyi hamfanyii kazi hata maneno ya uzima, mnakalia misosi tu. Misosi ambao ukila hapa sasa hivi baada ya muda unakuwa mjanja mjanja, maana ukiona tu mtu amekula sasa afu kinataka kutoka unaona na kwa kama mjanja mjanja, maana wengi wao hawataki ijulikane kwamba na wao wanaendaga kwenye kale ka ofisi. Lakini mimi nataka niwaambie wewe, kula, kunywa maji ya kutosha, na mara kwa mara wewe nenda kule chooni. Japo wanawake wanasema kila saa kwenda chooni hamna hiyo. Anabunda hanywi maji. Kauka kabisa hivi. Kwa nini hunywi maji? Yani kuinuka inuka kwenda kukojoa sitaki. Tulia tu. Hunywi maji, unakaanga figo kauka mpaka midomo inakuwa mbamba, yani midomo mbalala. Ndio utaona anailamba tu. Hallelujah, amen. Kunywa maji mengi, kula, ili ikifika saa ya kwenda kule unaenda tena kabisa kifua mbele. Hata kama hujaiona unapeleleza, jamani, ile ofisi yetu, ile ofisi yetu.
Kwani nani ajui hapa? Kuna siri. Sasa mwambie harakisha kunionyesha. Unajua nimetunza kwa muda gani? Eh? Akaunti imefurika sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa somo la jioni ya leo, kutembea katika msafara wa Yesu huku ukiwa sehemu ya mbaraka kwenye msafara wa Yesu. Tembea na kanisa la Mungu, uwe mbaraka kwa kanisa la Mungu. Huko unakosali uwe mbaraka kwenye kanisa lako. Yaani uwe mbaraka. Unafundishwa uwe mjasiriamali mtoaji, sio mjasiriamali bahili. Ukiwa mjasiriamali bahili huendi mbali. Mjasiriamali mtoaji ndiye anayebarikiwa. Na ndio maana ATAPE chama chetu kiko chini ya idara ya uwakili. Jamani, haleluya. Maana wana ATAPE ni watafutaji, ni wakusanya pesa, halafu wanamtolea Mungu na wao wanabaki nazo za kwao. Jioni ya leo, wale wanaosema Mungu wangu nisaidie katika msafara huu wa Yesu, niwe mbaraka kwa wengine, niwe mbaraka kwenye msafara wako, lakini ahadi zako za kwamba hatutaishiwa, utatufungulia milango ya mbinguni na kutumwagia mibaraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la, ije juu yangu kama ni kusudio lako. Simama kwa miguu yako miwili. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wetu wa mbinguni, sisi ndio wanataaluma na wajasiriamali. Tuko mbele zako Bwana. Wengine ni wajasiriamali wa kati, wengine ni wajasiriamali wa juu kabisa, maana wana mitaji mikubwa, na kuna wengine ni wajasiriamali waanzaji wenye mitaji midogo na wanaotamani kupanua mitaji yao. Kwa somo la jioni ya leo, mtaji wa Yohana ulikuwa ni nini? Mtaji wa Mariamu Magdalena ulikuwa ni nini? Mtaji wa Suzana ulikuwa ni nini? Hata maelezo yake sio mapana sana, lakini eti alikuwa anatoa kukutegemeza Yesu kuulisha msafara wako. Tunatamani na sisi tukawe miongoni mwa nguzo za makanisa yetu, tukawe nguzo kwenye utoaji wa ujenzi, kwanza zaka na sadaka, kisha mahubiri, kisha vituo, kufungua makundi mapya na makanisa. Kwa kuwa hakuna mahali tunasoma walipotoa kina Yohana wakaishiwa. Tunaomba watu wako wote tunaojitolea kwenda kushiriki katika kazi yako kwa kuibariki, asiwepo hata mmoja atakayeishiwa. Zile ahadi zako ulizoziandika kupitia mtumishi wako Nabii Malaki, ukasema nawe utafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagia watu wako mibaraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la, tunaitaka sasa hiyo ahadi juu yetu. Wanatape walioko hapa, wa kike na wa kiume, wajasiriamali na wanataaluma, wote walioko hapa Bwana, nenda ukawafungulie madirisha yako ya mbinguni, ukawamwagie mibaraka katika kazi na miradi yao, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Baba, tufanye tuelewe hivyo, tufanye tuwe na imani hiyo kwamba hatutaishiwa, kwamba uko pamoja nasi, kwamba katika kazi zetu hujatuacha, hata kama kuna mambo fulani hayaendi vizuri, lakini bado uko pamoja nasi. Tufanye tukaishi imani hiyo. Asante Mungu kwa ajili ya mikutano hii, tunaomba uendelee kuibariki siku hii ya leo ikiwa imekwisha, tunapokwenda kujiandaa kwa siku nyingine. Neema yako Yesu Kristo, upendo wako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae kati yetu juu